Na mtazamaji, kutoka Samburu tuelekee kwingineko ambapo wakati wa sherehe za harusi au hata siku za sikukuu, wanawake maeneo ya Kwale huwa na shamrashamra nyingi ikiwemo uchoraji wa piko na heena kama ishara ya urembo wa kufurahia sherehe wanahudhuria au kuandaa. Michoro hii ya piko na heena ni utamaduni unaoenziwa sana na wanawake wa jamii ya Kidigo katika kaunti ya Kwale, ambapo mwanahabari wetu Lawrence Ng'ang'a alitembelea saluni moja ya uchoraji huo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Singa Kasim kwa jina maarufu Odo ni mchoraji maarufu wa piko na heena hapa Diani. Kila dakika utampata na wateja waliofika hapa kuchorwa maua tofauti ya piko na heena miguuni na mikononi, aidha kwa matayarisho ya sherehe au kwa urembo tu. Ni sanaa aliyojifunza miaka 3 iliyopita. Hata hivyo, ni tamaduni iliyokolea sana hapa. Chimbuko la uchoraji piko na heena likisemekana kutokea Uarabuni.
Yaani Waarabu ndo tuliona wanachora heena, ndio tukafatafata hizo heena kuchora. Yaani vile ambavyo bado maisha yanasonga, digital inaendelea, ndio kukatokea hii piko. Na hizi piko nazo pia sisi hatukujua kuzichora, lakini tuliona kwa hawa hawa Waarabu, ndio na sisi nasi tukachora. Ndio ukienda kwa Waarabu na waangalia vile wanachora, vile wanafanya kazi zao ni vipi, na sisi nasi huku tunaiga.
Mtindo huu wa kuvutia unapendelewa sana na wanawake wa jamii ya Kidigo ili kujipamba na kujirembesha hata mbele ya waume zao. Kutokana na urembo wa maua tofauti yanayochorwa, jamii zingine pia zimeanza kuvutiwa na kufuata ulimbwende huu.
Yaani Wadigo wanapenda kuchorwa sana hizi piko. Hizo kabila nyingine zinafuatilia tu, watu wanachora, oh, kumbe ukichora unapendeza, na mimi nichore. Lakini si sana, bati Waswahili, Wasomali, Waarabu au wanapenda sana kuchorwa. Na wanapenda kuchorwa wakienda harusini, wakienda kwa ma birthday. Yaani pengine mtu bwanake amesafiri yuko mbali, lakini mwenyewe ataka apendeze, anachora. Mume wangu akija anipate mwenyewe nimependeza. Si ati unachorea tu maharusi, hata kumfurahisha bwanako ndani ya nyumba, hata kumfurahisha mpenzi wako pia.
Kwa watu wa huku pwani ndio kawaida yao. Kama hukuchorwa na hukupaka heena, hata wewe husikii vizuri. Ukiona mwenzako asikia ile ngoa. Na ndio sheria kikwetu.
Maua haya yakichorwa sehemu tofauti mwilini na bei yake ikitofautiana kutokana na umbo la ua linalochorwa na sehemu inayochorwa.
Sehemu za kuchora hii heena ama piko huwa ni sana unachora kwa mikono, kwa kifua hapa, kama wedding hivi mtu utamchora hapa kwa kifua, huku nyuma. Lakini kuna wale ambao wanapenda hata kwa paja, mtu anakufungulia, anakuambia nchore hapo. Na mtu akikufungulia kwa paja, siwezi mchora bei ya mkono na ya paja. Unajua hii ni sehemu nyingine na hapa ni sehemu ambapo pako wazi. Sasa bei ya hapa nitamchora nyingine na bei ya mkono nitamchora nyingine.
Ni urembo unaostahili kuwekwa mipangoni ya bajeti kama unavyoweka bajeti ya shughuli zingine za nyumba na matumizi.
Hiyo huwa iko kwa budget. Kama kwa mfano kwetu kuna harusi. Sasa harusi ni mwezi ujao, lazima niweke hiyo budget ya mimi mwenyewe harusi, kwa sababu iko kwetu, nini niende nikachoro. Sasa nitaipangia budget.
Iko na bajeti yake, mambo yote nimefanya. Lakini hii piko sinamwambia bwanangu, mimi nataka kuchorwa. Kuna ile harusi na kuna ile ya kupakia wewe bwanangu. Patie pesa nikachoro bwanangu. Ananipa.
Hapa wanasema sherehe hainogei bila kupaka piko wala heena. Ni sanaa ambayo inaendelea kukumbatiwa na kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.